Suala hili la China kuridhia kuisaidia Marekani kukabiliana na virusi vya korona limezua mjadala katika maeneo mbalimbali, hata huko Marekani kwenyewe, kama ambavyo nimezungumza na Mubelwa Bandio anaishi mjini Marryland.
Kuongezeka kwa wagonjwa hapa nchini Marekani, kwanza kuna mambo kadhaa ambayo unaweza kusema. Sidhani kama ni tatizo jipya sana, lakini pengine inawezekana kwamba imeanza kudhihirika. Haya ni mambo ambayo yalikuwa akizungumzwa sana na wataalamu, na hata wataalamu wetu Dr. Frank Minja amekuwa akiongoza mijadala kadhaa pamoja na jumuiya ya wazungumzaji wa lugha ya Kiswahili. Yeye kutoka Tanzania, na amekuwa akizungumza hili kwamba kadri vipimo vitakavyokuwa vikizidi kupatikana na kuzidi kufanyika ndivyo ambavyo hali itaanza kudhihirika zaidi. Na alikuwa akizungumza na hata wataalamu wengine wamekuwa wakisema kwamba walitamani sana haya kama angefanyika mapema kidogo, ili watu waweze kutambua uhalisia wa mambo. Hiki kinachoonekana hivi sasa, wananchi ambacho wanaelewa hivi sasa, uhalisia ambao wanao hivi sasa, kama wangekuwa nao labda wiki mbili zilizopita, pengine hali isingekuwa jinsi ilivyo. Yeah, kwa Rais Donald Trump kuongea na Xi Jinping nafikiri ni swala ambalo linaleta taswira tofauti. Kuna ambao wana licha kwamba wapo ambao wanaamini kwamba Rais Donald Trump amekuwa Rais Donald Trump ambaye hana rafiki wala adui wa kudumu, bali ni rais ambaye ana maslahi ya kudumu, lakini hakuna anayeweza kupinga ukweli kwamba China imepiga hatua sana ukilinganisha na pale ilipokuwa wiki mbili tatu, mwezi mmoja uliopita, wakati ambao ilikuwa inaonekana kama vile ni ugonjwa wa Kichina, ugonjwa ambao unaathiri sana kule, watu walikuwa hawaoni kama linaweza likasambaa kwenda dunia nzima. Sasa uko sehemu nyingine zote na China pekee ambayo inaonekana kwamba inakuja na vitu chanya, hata uzalishaji umeanza kurudi, wameanza kufanya vitu ambavyo sasa hivi mataifa mengine yanajaribu kuzuia kwa ajili ya hili. Kwa hiyo kwa Rais Donald Trump ambaye kwa wakati fulani watu ndani ya serikali yake, watu wanaomzunguka walikuwa wakichukulia haya maradhi kama maradhi ya Kichina, wakichukulia maradhi kama ambayo yamesababishwa na serikali ya China, na hata kuituhumu na kusema kwamba pengine inastahili kulaumiwa kwa hili. Sasa unapoona kwamba ndio mahala ambapo unatakiwa kwenda kwa ajili ya kupata suluhisho kwa watu ambao sasa hivi wanataka kurudi makazini, watu ambao wanataka hili liishe. Hii ni hatua ambayo pia wanafikiri kwamba ni hatua muhimu, kwa sababu kwa wakati huu rais anastahili kufanya chochote kilicho ndani ya uwezo wake kuhakikisha kwamba anapata majibu juu ya hili janga ili liweze kuzuiwa. Watu wanastahili kurudi kazini, watu wanastahili kurudi katika shughuli zao za kawaida. Hii lockdown ambayo inaendelea katika nchi ya Marekani si nzuri, katika nchi yote si nzuri, na inaathiri watu kuliko ambavyo unaweza ukafikiria. Kwa hiyo yeye kufanya hivi ili kupata suluhisho la tatizo, nafikiri ni kitu ambacho baadhi ya watu wanamuunga mkono na watu wengi wanataka hili liishi. Kwa hiyo mwisho wa siku, haijalishi alisema nini kabla, kama hii ndio njia ambayo itaweza kutatua tatizo hili, watu watakuwa sawa nalo.